Ni kwamba baraza jipya limeapishwa na mimi ni sehemu ya mashuhuda wa baraza hilo. Kama mbunge lakini kama diwani tuna majukumu mengi ambayo tumetoa ahadi kwa wananchi wakati wa kura za kutafuta kura za uchaguzi mkuu, na hivyo ndio vipaumbele ambavyo ninavyo. Nilisema wakati ule kwamba sisi tunaelekezwa na ilani ya uchaguzi wa CCM, na ilani yetu ya uchaguzi imeweka vitu vya kufanyia kazi katika kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo tunakwenda kuvisimamia kuhakikisha kwamba vinatokea. Katika mji wa Geita kuna vitu ambavyo niliviacha havijatekelezwa. Kwa mfano nilisema tutashughulika na swala la wafanyabiashara wadogo wadogo kujenga soko lao la kudumu. Hilo ni swala ambalo tunaendelea nalo. Lakini nilisema tunakwenda kumalizia ujenzi wa stendi yenye hadhi ambayo itafanana na mji wa Geita. Tunakwenda kumalizia swala la stendi, lakini pia tunakwenda kuimarisha sasa tena huduma za afya. Mji wetu wa Geita tuna hospitali yetu ya mkoa, tuna hospitali yetu ya wilaya, lakini tuna vituo vyetu vya afya, lakini tuna zahanati ambazo tunajenga katika kila kata. Tunakwenda kuhakikisha kwamba tunazimalizia ambazo ziko njiani. Na kwenye elimu pia kwamba tulifanya kazi kubwa, lakini ongezeko la watu katika mji wa Geita ni mkubwa sana, na mahitaji ya miundombinu ya elimu bado ni makubwa sana. Ziko shule bado zina watoto 5,000, 4,000. Ni ahadi yangu katika kipindi cha miaka 5 tutaongeza idadi ya madarasa, lakini tutaongeza idadi ya walimu na tutahakikisha tunatumia vizuri mapato ya halmashauri kujielekeza kwenye kutatua kero za wananchi. Moja ya ahadi, na wala sio ahadi ya Kanyasu, ni ahadi ya ilani ya uchaguzi wa CCM, kuhakikisha kwamba wachimbaji wadogo, wafanyabiashara wadogo wadogo wanapata maeneo ya kufanyia kazi. Linatekelezwa vizuri sana na serikali ya awamu ya 5, na tayari serikali imetangazwa, imepatikana mawaziri. Kazi yangu ni moja tu, ni wananchi wanaotaka kuchimba, kwanza wao wenyewe kutambua maeneo yako wapi, kunishirikisha mimi kuwaombea, kwa sababu kama wao hawayatafuti mimi siwezi kujua yalipo. Lakini yale ambayo yametengwa na serikali kwa hiyo wachimbaji wadogo wadogo tutayasimamia na watapewa. Katika eneo hili yako maeneo wananchi wanayataka. Kwa mfano kule Nyamatagata, kwa mfano wanataka ngazi C, ngazi 7, wanataka maeneo ya Mizingamo. Haya maeneo bado yako ndani ya leseni ya GGM. Serikali ilishanipa majibu kwamba wakati leseni hii inaendelea kufanya kazi haiwezi kutengua sheria, kuvunja sheria kwa kuyagawia tena kwa wachimbaji wadogo wadogo. Lakini muda wa leseni ya GGM utakapokuwa unaenda kumalizika, tulishakubaliana na serikali wataachia baadhi ya maeneo yao. Kwa kazi yangu mimi ni kuikumbusha tu serikali kusimama kwenye ahadi yake. Lakini hatuna uwezo leo kuwanyang'anya GGM Kukuruma ili tuwape wachimbaji wadogo wadogo. Jambo hilo kwenye utawala huu haliwezi likatokea, wala mimi siwezi kufanya kwa sababu najua ni uvunjifu wa sheria.
Kwa jina mimi naitwa Mheshimiwa Doto Zanziru Rudeha. Changamoto kwenye kata yetu ni nyingi sana, kwenye kata ya Buhalala. Mimi nitaanza na changamoto sasa hivi, nitajikita kwenye barabara. Barabara imekuwa ni shida sana kwenye kata yangu, lakini na uhakika tumemaliza kuapishwa leo, tutashirikiana na wananchi pamoja na mbunge ili wananchi wetu wasipate shida kwenye upande wa barabara. Tunajua tuliahidi vitu vingi sana kuwaletea maendeleo wananchi wetu, lakini kwa sasa tumeshaanza tena, tumeshamaliza kuapishwa leo, barabara lazima tuiboreshe. Na pili tena tuna ujenzi wa shule ya sekondari ambayo tumeiita Kisesa Sekondari, na hiyo sekondari tumeshaanza kuijenga. Nilikuwa bado sijaapishwa, lakini nilikuwa nimeshaanza kushiriki kwenye ujenzi, na ni uhakika jinsi nilivyomaliza kuapishwa ni lazima nishiriki kwa pamoja na wananchi. Tuna uhakika ile shule ndani ya mwezi wa pili tutakuwa tumeshaimaliza ili wanafunzi wetu wahamie kwenye ile shule. Na pili na tatu, shule ya msingi. Shule ya msingi tumeshaanza na yenyewe. Bahati nzuri nilikuwa bado sijaapishwa, lakini nilikuwa nashiriki. Na leo ni siku ya leo ni Jumatatu, tumemaliza kuapishwa. Kesho tuko na wananchi kwenye tukio la shule kujenga, tunaanza kusambaza matuta ili tuanze na ujenzi wa shule ya msingi Mwatulole. Kwa hiyo wananchi wawe na imani na sisi, ahadi zetu zote tulizoahidi lazima tuzitekeleze kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa, kulikuwa na maeneo ambayo wananchi walikuwa bado hawajapatiwa umeme na wakawa wanaomba Kwamba TANESCO iwapelekee kwa mradi wa REA. Pengine sasa mikakati yako ni ipi kuhakikisha kwamba wananchi hao wanapata nishati ya umeme?
Na kama jinsi alivyosema mheshimiwa mbunge siku ya kufunga mkutano wa kampeni tarehe 27 alisema kwamba aliongea na meneja na meneja akamweleza akasema, nitasimama pamoja na madiwani pamoja na mbunge kuhakikisha wale watu ambao hawajapata umeme nitahakikisha wameshapata umeme 100%. Kwa hiyo na sisi tuna imani tulipomaliza kuapishwa tutaenda tukalisimamie hilo kwa hali na mali. Wananchi wote ambao hawajapata umeme lazima tuhakikishe wameshapata umeme.